बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
Okay, basi karibu katika sehemu ya 48 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice.
नहीं
Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 48 ya Love and Secret.
वजूद तुझसे जुदा अगर हो
Okay, Ali aliweza kuondoka na kumwacha Sevda akiwa amebaki na Baba Tugul.
Tuğrul Baba.
Ha.
Baba Tugul
Çayını içmeden mi gitti?
ameondoka bila kunywa chai.
Hep benim yüzümden.
Yote ni kwa sababu yangu.
Kızım.
Hapana, ana mambo yake ya kufanya, wala usihuzunike sana.
Sana da etmek için.
Twende kakae pale tuzungumze mwanangu.
Gel kızım şöyle geçip otur.
Twende kakae chini. Njoo hapa mwanangu.
Ellerine sağlık kızım.
Tunakuja kwenye familia ya mzee Ilhan.
Merak size pilot
Wamemkaribisha pilot nyumbani. Na anamwambia anashangaa kila mtu anakuita pilot pilot. Hivyo kule ni rubani ama?
Uçak pilot
Hiyo ni ndoto ya utotoni. Nitamani niwe rubani, lakini nikave jina la utani tu.
yaptılar.
Lakini jina langu la kweli naitwa Suleiman. Suleiman. Kwa hiyo nikuite Suleiman au nikuite pilot?
size pilot mu?
Yani siz de herkes...
Watu wengi wanapenda kuniita pilot, basi nawe niite tu pilot. Okay, Mr. Pilot.
Gerçi artık uçak yok ama.
Lakini sina tena ndege saizi.
Anlamadım.
Sijakuelewa.
Uçağınıza yani kafenize.
Sizin uçak şeklinde kafe
Ndege imefanya nini? Ulikuwa na hoteli ambayo ilikuwa ni ndege kabisa, si ndio? Ni ndege ya kweli, niliifanya kuwa hoteli.
Gerçek bir uçak ama artık yok tabii.
Lakini haipo tena.
Yani aslında çok iyi bir fikir.
Vizuri, lakini nimehuzunika Mr.
Yazık olmuş.
Pilot, pole.
Ki
Kwa nini uliiuza lakini?
Tanıdığım biri
Kuna mtu mmoja wa karibu amesema kwamba kuwa na ndege feki, rubani feki ni upumbavu.
pilotun kuramadığı uçağın olmuştu.
Kwa hiyo nilimsikiliza.
Dinledim.
Ne yaptınız peki, kapattınız mı?
Kwa nini umefanya hivyo?
Evet.
Nimefanya kwa sababu niliamua kumsikiliza. Mama anaona mambo yanakuwa mambo. Mama pambe huyu.
Ah kahve beni.
Mama mpana kweli kweli.
Kalk bir çay.
Anasema naona kama vile kahawa haitoshi hivi, nataka chai. Dugu, unaonaje ukienda kuandaa chai hivi? Nyanyuka basi. Mama anajaribu kuunganisha unganisha mitambo, ikiwezekana pilot awe na Duygu. Kakaako huko anampigia simu Tugche.
Ne yaptın?
Halo, uliongea na Sevda?
Konuşabilir.
Uygar Bey çok
Kuna jambo baya limetokea Yugal.
sizinle konuş.
Sevda alisikia wakati naongea na wewe, hivyo ameondoka. Unasemaje?
Neden gitmesine izin verdin?
Kwa nini umemwacha aondoke?
Bir şeyler uydurup durdursaydın.
Inatakiwa uweke kila kitu sawa, ungemsimamisha. Ningefanya nini sasa? Fanya hivyo. Nimekuwekea pesa kwenye akaunti kwa ajili ya uweze kupata taarifa kwa Sevda.
Ben de sakla.
Fanya kila njia upatane naye sasa hivi haraka.
Ama
Halo, lakini shakata simu. Yaani miongoni mwa vidada ambavyo navichukia humu ni pamoja na haka. Ni kanafiki sana. Kanapenda pesa. Basi tunarudi kwa Sevda mrembo wetu akiwa na Faza Tugul.
Allah kabul etsin Tuğrul Baba.
Mwenyezi Mungu akujalie sana baba. Maombi yako yapokelewe binti. Basi alipoangalia pembeni aliweza kuona ile picha ambayo Ali alikuwa amepiga na mwanaye wakati yu hai. Inasemekana kwamba mtoto huyu ameuliwa na babake Sevda. Mzee Tugul alihisi kitu, anambia kuna kitu naangalia binti.
Aradım.
Yok.
Anambia naangalia ile picha ya Ali ambayo amepiga na mtoto wake
Oğlunun fotoğrafını görünce.
Süleyman.
Suleiman.
Ali kayıp
Suleiman najua alikuwa amemkumbuka sana kaka yake.
tanı çok severdi.
Hivyo na alimpenda sana.
Ali bahsederdi
Alivyompata huyu mtoto aliamua kumuita Suleiman, jina la babake mdogo.
kardeşinden. Gün kavuşacaklar
Na lengo lake lilikuwa siku moja kama watakutana basi amwambie, angalia kaka, sikuweza kukusahau.
gösterip ismini koydum.
Jina lako nimempa mwanangu.
Çıkarmadım.
Anaitwa Suleiman pia.
Kardeşin
lakini mbaki kama ndoto tu, kwa sababu huyo mtoto pia alimpoteza pia.
yavru
Faza Tugul anazungumza haya bila kujua kwamba maneno haya yanamchoma zaidi Sevda.
anı böyle çitin
Unajua hauwezi ukazuia hatima ya mtu binti. Sevda analia, analia kwa uchungu zaidi.
Tuğrul baba.
Baba Tugul, inaniumiza sana, naumia,
Canım çok yanıyor. Dayanamıyorum canım.
siwezi kuvumilia hii. Maumivu yake ni makali sana, lakini baba alikuwa anamtuliza. Mwamba alia kati anapita pita mbele, anamwona Tukje huyo hapo. Unaenda wapi?
Yine ne istiyorsun?
Unataka nini tena?
Bana neden yalan söyledin?
Kwa nini ulinidanganya?
Anladım.
Nimekudanganya nini?
Uygar'la tanışıyorken
Kwamba umfahamu Uygar.
Yo, tanışmıyorum.
Mimi simjui ndio. Wewe umjui?
gördüm.
Lakini muona mnazungumza.
Evet.
Aliniita, alikuwa anauliza kitu kuhusiana na Sevda.
İlgili bir şey sormak için.
Ndio maana nikaenda. Lakini mimi simjui.
Var mı? Tamam, bitti.
Ni hivyo tu. Sitaki tena mahojiano na wewe. Tulia. Kuna swali lingine.
Sevda'yla aranızda ne geçti?
Nini kimetokea kati yako na Sevda?
Senin
Waina kuhusu nini?
arkadaşız biz.
Sevda, mimi na Sevda ni marafiki. Tumegombana leo, kesho tutaweka sawa.
Rahatsız etme.
Kwa hiyo haikuhusu wewe. Basi Ali ilibidi aingie kwenye kefu yake. Hii ni sehemu yake ambayo huwa anafanyia biashara. Basi alienda kuangalia ile kitu ambacho alikuwa amekiacha pale kwamba kimeshaleta password. Kweli password ilikuwa tayari imeshafunguka.
Güzel.
Hii ni simu ya Kipche.
Bakalım tasman kimin
Akasema sasa nataka nione ni akina nani ambao walikutuma Kipche. Basi akaanza kufuatilia mawasiliano moja baada ya jingine. Anachukua zile namba zote ambazo Kipche alikuwa amewasiliana nayo.
Hocam şifre kırıldı mı?
Ushapata password mwalimu?
elinde?
Akamwambia tayari Yudavad.
Telefon kayıtları
Kwa hiyo anajaribu kuangalia nani ambao walimtuma Kipche.
Aşkım. İşler düzelince ben seni arayacağım aşkım.
Favorite. Kama mambo yataenda sawa nitakupigia. Hiyo ilikuwa simu ya mpenzi wake Kipche. Akamwangalia jina, alikuwa ni mdada.
Kani Yıldırım.
Can you dream?
Tamam.
Bedi Sagram. Haya ni majina ambayo alikuwa anawasiliana nayo Kipche. Akakutana kuna message.
Yoksa seni öldürecek.
Kama hali atakupata atakuua. Na kama utazungumza nitakuua mimi.
Bana sağlayacağım.
Elewa hilo. Ikiwezekana uondoke uende ng'ambo ya nchi, nje ya nchi haraka sana. Akachukua ile namba ni ya nani? Maana huyu ndiye ambaye atakuwa amemtuma. Lakini alipoangalia namba ilikuwa haijasajiliwa. Kwa hiyo ameshindwa kumtambua ni nani. Not registered. Basi alichukua ile namba akainakili pembeni, anajua wapi kwa kumpata huyu mtu. Akafunga laptop yake, akamwambia naenda kuonana na Kutbay.
Ben de Kurt Bey'i ziyaret edeceğim.
Sawa mwalimu, wewe baki hapa. Kutbay ni yule mzee ambaye alikuwa anafanya naye kazi mara ya kwanza. Akaingia kwenye ndinga yake moja kwa moja kwa ajili ya kuonana na Kutbay.
Haklısın.
Ulikuwa sawa,
Nasipten kaçılmazmış.
huwezi ukakimbia hatima yako.
Gitmem gerek.
Nasıl?
Ngoja mimi niende basi.
Hadi bakalım.
Basi sawa, Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe, akulinde huko uendako. Baba Tugul,
Keşke benim babam sen ol.
natamani kama vile wewe ndio ungekuwa babangu.
Alırım zaten.
Usijali, fanya hivyo.
Tuğrul Baba.
Unaweza ukaniita baba, niite Faza Tugul. Kuna muda mwingine unawishi mtu fulani ndo angekuwa labda ni baba yako au mpenzi wako, kutokana na matendo tu ambayo anatenda. Kuna mtu upo naye anakuboa kweli kweli, alafu kuna mwingine unamuona pembeni, safi, kwa nini asingekuwa huyo? Lakini tunasema huwezi ukakimbia hatima yako. Hiyo ndo hatima yako. Uliyekuwa naye ni wa kwako. Wanasemaga hilo ndo chaguo lako. Basi akapiga simu kwa mama yake, akamwambia Sevda amepiga simu.
Ha, Sevda arıyor. Alo anne.
Halo binti,
Neredesiniz anne?
bado mpo kwa Uygar?
Evet de.
Ambia ndio, lakini mwanangu, nataka kuzungumza babangu.
Ben geliyorum baba.
Tabii gel annem gel.
Sawa, hata yeye pia anataka kuzungumza nawe, njoo tu.
Sevda seninle görüşmeye geliyormuş.
Sevda anakuja, anataka kuzungumza na wewe.
Dedim seni zamanla affeder.
Pengine anaweza kukusamehe. Si nikwambia umpe muda kidogo. Kuna chaumbea yupo hapa, anachukua maneno tu.
Afiyet olsun.
Jamani, furahini msosi wenu.
Uygar Bey.
Uygar, Sevda anakuja.
Sevda Hanım annesi buraya geliyormuş.
Anakuja kuzungumza na babake, amepiga simu. Vizuri. Baada ya kupata taarifa alimpigia simu Tukche.
Tuğçe.
Tukche, haraka sana njoo nyumbani kwangu.
Ben benim
Nataka uje uyamalize na Sevda hapa.
Sevda'yla
Anakuja. Kwa nataka akukute hapa. Ali moja kwa moja mpaka kule ambako alikuwa amekubaliana atakutana na Mr. Kutbey.
Hayrola Ali? Bu ne acele?
Ali, vipi? Mbona kama una haraka sana? Tatizo nini? Umepata chochote?
Kepçenin
Akampa namba. Hii namba nimepata kwa Kipche.
kuran bunlar.
Huyu ndiye mtu ambaye alikuwa amemtuma Kipche, na huyu ndiye ambaye alikuwa ameniwekea mtego.
Bu numarayı Ali?
Umepata wapi namba Ali?
Bundan.
Kutoka kwenye simu ya Kipche.
Sahibini bulabilir misin?
Naomba unitafutie huyu mtu ni nani? Nani anayemiliki namba?
Bırak da bu işi biz halledelim.
Ali, naomba mambo yaache, mimi nitayasolve kila kitu.
Bu numarayı kullanarak seni tuzağa çek.
Watu ambao wametega mtego lazima watatumia tena hii namba. Anasema sikiliza, hii biashara sitaki ilale.
Kardeşimi bulmak. Uğraşacağım umurumda.
Nataka niwapate huyu mtu. Pengine anajua wapi alipo kakaangu pia.
Ver. Gerisine de karışma.
Na naomba ukishampata unikabidhi huyo mtu, usiingilie.
Sen nasıl istersen.
Sawa Ali, nitafanya vile unavyotaka. Sevda moja kwa moja mpaka kwa Uygar. Anafika na shangaa kumuona Tukche yuko hapa.
Senin ne işin var burada?
Wewe umfuata nini hapa?
Bey'in mi haber verdi? O nereden?
Kwa hiyo Uygar alijua kwamba nakuja hapa, amekwambia kwamba uje.
Onu.
Ambia hapana. Mimi ndo nilimpigia.
Çünkü
Wewe simu yako ilikuwa umezima.
bizi.
Neyinizi yüzleştireyim ya?
Kwa hiyo unataka nini sasa kutoka kwangu?
Çıracı. Uygar'da ne işi var senin telefonunun?
Sinan'ı merak ediyordum.
Nilikuwa na wasiwasi na Sinani.
Verdim. O da seni merak...
Kwa hiyo nilikuja hapa pia niweze kuzungumza na wewe.
Var kim?
Tuweke mambo sawa.
Seni merak ediyoruz.
Lakini tatizo nini Sevda? Naomba unielewe basi.
Ya Sevda sana ne oldu bilmiyorum.
Mimi sijui nini kilichotokea Sevda.
Oldu. Yoksa sen böyle davranmazdın. Ya bir şey oldu ve bütün denge...
Unanihukumu bure tu.
Ama sana yalan söyleyemeyeceğim.
Lakini mimi siwezi kukudanganya.
Düşündüğün, ne hissettiğin umurumda bile değil.
Sipo hivyo unavyonifikiria kabisa.
İstersen bana bencil de.
Mimi sio mbinafsi.
Mi düşünmek zorundayım.
Lakini na sijifikirii mimi tu.
Seni kaybetmek istemiyorum.
Na sipendi nikupoteze pia.
Senden başka kimsem yok.
Lakini sina mtu mwingine zaidi yako. Naomba unielewe basi Sevda. Sevda na moyo wa huruma sana, basi akamsamea haraka haraka bila kujua kwamba huyu ndo mfukunyuku mwenyewe. Basi nimekusamehe Sevda. Nimekusamehe Tukche. Naomba unisamehe pia na mimi kwa kuwa na hasira na wewe. Uygar naona mambo yameenda sawa kama vile yeye jinsi alivyokuwa anataka.
Hala değil.
Kila kitu kitapita Sevda.
Tamam.
Basi vizuri. Vizuri. Unalia kinafiki tu.
Babamı gördün mü?
Yok, görmedim.
Umemwona baba? Hapana, sijamwona.
Tamam canım sen.
Basi sawa. Wewe nenda.
Ben seni arayayım.
Nitakupigia.
Sen nasıl istersen.
Basi sawa, baadaye.
Sevda.
Sevda.
Sevda ne oldu sana?
Sevda, nini kimetokea lakini?
Ne olur anlayayım.
Karibu sana. Tafadhali niambie.
Mez.
Sitaki kuongea na wewe. Moja kwa moja mpaka babake.
Kızım neredesin?
Mwanangu, ulikuwa wapi?
Anne. Babamla
Tafadhali mama, nimekuja kuzungumza na baba.
Hoş geldin kızım.
Karibu mwanangu.
önce git teslim ol baba.
Naomba uende ukajisalimishe polisi sasa hivi haraka sana.
Bundan kurtar.
Na hapo tunakamilisha sehemu ya 48 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Basi twende katika sehemu ya 49 ya Love and Secret kuweza kujua nini kinachoenda kutokea zaidi.